Mhubiri Ken Gomeri anayejulikana kwa kazi yake ya injili katika shule amehusishwa na unyanyasaji wa jinsia na mwanamke mmoja, jambo ambalo linaendelea kupaka tope wanaojihusisha na usambazaji wa neno. Haya yakijiri huku kukiwa na kesi nyingine inayowaandama waimbaji wa kizazi kipya wa nyimbo za injili akiwemo DK Kwenye Beat na Hopekid wanaotuhumiwa na dhulma za kimapenzi kwa msichana wa miaka 20 na kumwambukiza ugonjwa wa ngono. Mwanahabari wetu Charity Mwangi alizungumza na mmoja wa wahubiri kuhusiana na swala la vijana na changamoto zilizopo.
Umaarufu wao kwenye tasnia ya mziki wa injili umewapa umashuhuri, jambo linaloleta mvuto kwa kijana yoyote kutaka mnasaba nao. Taarifa za DK Kwenye Beat na mwenziwe Hopekid waliohusishwa katika tuhuma za ubakaji na kumwambukiza msichana maradhi ya ngono ziliwashangaza wengi. Matukio yaliyoonekana kumlemea DK Kwenye Beat ambaye anadaiwa kudhoofika kiafya na kulazwa hospitali.
That preaching,
Mhubiri Luke Odhiambo wa kanisa la AIC anasema kuwa matukio yaliyoripotiwa wiki jana yanaashiria ukosefu wa nidhamu na uozo katika jamii.
there are times that when you saw a man, you are seeing a dad. When you saw a man, you see your brother, your uncle. But now you see a man and you see a person who is actually hungry to have sex with you.
Hili la DK na Hopekid likiwa bado halijatulia, kumeibuka mapya kwa mhubiri Ken Gomeri anayejihusisha na vijana. Msichana mmoja amezuka na madai kuwa Gomeri alitaka kumlazimisha kurusha roho naye na alipokataa akamkasirikia. Mhubiri Odhiambo ambaye pia hujihusisha na huduma za kidini katika shule amedai kuwa wasichana pia wana mchango mkubwa katika visa hivi.
The girls should also monitor the behavior, the talks, the gestures of the people who come close to them. I think it is a matter of identifying yourself with a celeb. And that, I think, is where we began from. They are also seeing potential boyfriends,
Anasema kuwa watu ambao wanajishughulisha na masuala ya vijana wanapaswa kuwa na uvumilivu na maadili pamoja na kufanywa tathmini na mashirika ya kidini.
because youth ministry, as I will always say, doesn't need a special kind of techniques. It just needs a special kind of understanding. And that understanding comes with knowledge, it comes with skill, and it comes with character.
Vijana sasa wametakiwa kuwa makini katika kutafuta imani yao ya dini na kujiepusha na wachungaji wanaotaka kumfanya kondoo kitoweo. Charity Mwangi, NTV.